Tunafungwa vizuri, yani tutake tutafungwa, tusitake tutafungwa, tukasirike tunapigwa, tunune tunapigwa, tuje tunapigwa, tusipokuja wamesema wanatufuata huko huko. Tarehe 8 Yanga hatuna uwezo wa kumkimbia wala yake ya Mungu.
Wanataka kikosi cha kwanza au cha pili?
Yaani Gamondi kile cha kwanza atakata nusu, cha pili anakata nusu, afu anaweka bomu la nyuklia pale tunaumbuka.
Unajiamini nini kuongea haya?
Sasa mpira si mchezo wa wazi.
Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimecheza leo, wamecheza lakini kuna baadhi ya vitu kama bado wachezaji hawajaadapt vizuri.
Mwanangu, kikosi cha kwanza cha Yanga, sionelewa. Shehani umkuti, Dennis Nkane umkuti, huyu nani huyu Kibwana Shomari umkuti, umeelewa? Kuna udogo huyu ametoka wapi hapa Singida, amecheza beki yao kipindi cha kwanza. Andambwile humkuti kikosi cha kwanza. Umeelewa? Alichokifanya yule ameficha silaha zake. Wewe uliwahi kuona mechi Baka kaanza benchi? Uliwahi kuona mechi gani ya Yanga Baka kaanza benchi? Kwa hiyo ina maana hichi kilichotokea wala kisitusangaze.
Sema mashabiki kama wamesaidiwa fulani na refa.
Refa amesimamia sheria zake. Unajua marefa wa Zanzibar wanaanza kuswali ndo wanakuja kuchezesha. Anatoka msikitini ndo anakuja kuchezesha. Fuatilia mechi nyingi za Zanzibar wako hivyo. Refa kasimamia sheria zake za mchezo.
Alafu penalty sio rahisi, alafu penalty sio rahisi.
Umeelewa? Baba, unaweza ukabebwa kama timu ni mbovu na ukapasuka vile vile. Tumeona timu hizo mara kibao.
Penalty sio rahisi, jana walikosa.
Umeelewa?
Kuelekea tarehe 8 unafikiri labda Simba Sports Club wa prove katika eneo gani ili kidogo hata kama watafungwa lakini magoli yatakuwa.
Cha kwanza tarehe 8 tuwaheshimu. Tuwaheshimu Yanga, tucheze nao kama wakubwa na sisi ni wadogo, itatusaidia kutupunguzia magoli. Lakini tukija na ile kauli ya ubaya ubwela tunapasuka.
Mchome kwa Yanga yule na leo hii nadhani Simba anaweza akaihofia, sio kwamba inakuwa rahisi zaidi kwamba Yanga imeonekana mbovu sana kwenye mchezo leo.
Yanga haijaonekana kikosi cha kwanza na cha pili, ile ni sabu zimefanyika. Kachukua nusu huku, kachukua nusu huku, katengeneza. Akiwa tarehe 8 atakusanya wote kwa pamoja, atafanya mchujo. Atapata timu hii. Timu hii.
Na Simba nataka kufanya hivyo hivyo. Kikosi cha kwanza ambacho kilicheza mara pili, kipindi cha pili kacheza kikosi kingine ambacho kidogo kilikuwa,
Kipindi cha pili kilifanyika sabu. Walirudi wale wale wakacheza kana nyofua moja moja. Au hujaangalia ile mechi?
lakini ndo falsafa ya kocha the way alikuwa anafanya build up ya kikosi chake.
Basi tarehe 8 patakuwa hamna kuchomoa mmoja mmoja, kutakuwa kuna first 11 huku na first 11 huku. Tupimane ubavu pale. Ila kwa imani yangu, kwa ninachokiona, tarehe 8 sidhani kama tutatoboa. Sidhani, sioni Simba ya kumzuia huyo.
Mfano kama Simba akatoboa.
Mfano, haina shida. Si mfano. So reality huo ni mfano.
Mchome, nani amekosha kwenye game ya leo ya
Chama, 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 wewe Chama, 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 Chama.
Mashabiki wanasema kwamba Chama ni kama yupo kwenye kivuli cha wachezaji wawili ambao ni Pacome pamoja na Aziz Ki.
watu wanaona kama vile
Brother, hata Pacome yuko kwenye kivuli cha Aucho, yuko kwenye kivuli cha Baka, yuko kwenye kivuli cha Dickson Job. Yanga wana timu. Ukisikia timu sio mchezaji mmoja, ina maana wanategemeana wote kwa ujumla. Unaposema timu ni combination ya watu 11 uwanjani.
Pia Chama anasema kwamba kuadapt haitakuwa haraka sana kwa sababu kwa kikosi kwenye namba ambayo inabidi nani Chama acheze sio namba halisia.
Chama asha adapt mzee. Yaani Chama atacheza namba yoyote Gamondi atakayompangia. Na Chama bado ana kiwango kizuri na atacheza sana. Yaani Chama nilimuona leo.
Lakini touching ambazo alikuwa anaonyesha leo Chama, asilimia nyingi touching zilikuwa hawezi kuzimudu. Mipira mingi ilikuwa kama inamtoka mguuni.
Ndio umeona hivyo? Mimi sijaona hivyo bwana.
Sofa, ukiangalia sasa namna ya Yanga ambao wanakupa picha ya msimu unaokuja, Yanga hii unaweza ukasema ni bora kuliko Yanga ya msimu uliopita pengine.
Makosa individual errors zilikuwa ni nyingi sana.
Chama nani Yanga wameongeza kitu kwenye usajili wao, umeelewa? Wameongeza wachezaji, wamepunguza wachache, wameingiza wengi, wamepunguza wachache. Kwa hiyo mimi nadhani wewe tusubirie tarehe 8. Tarehe 8 ndio utaona Yanga ya ukweli, utaona Simba ya ukweli. This time unaona Yanga A, Yanga B, vikosi viwili, si ndio? Hata Simba unaona Simba A na Simba B. Tarehe 8 brother, relax, sio mbali. Tutaona na utaniuliza swali lolote nitakujibu.
Tamasha kwa ujumla sasa kwenye mia
Na Mchome, hebu tuambie kuhusiana na tamasha, ubora wa jana na leo.
Tamasha la leo limefana sana. Walikuwa na wasanii bora kabisa nchi. Unajua jana man of the match alikuwa ni Alikiba peke yake. Na bahati nzuri au mbaya, Alikiba alikuwa anaimba nyimbo za msimu wa mwaka jana ndo akaimba msimu wa mwaka huu. Nilikuwepo uwanjani, nadhani hukuniona. Hukuniona. Huwezi kuniona kirahisi wewe. Kwa hiyo sasa ukiangalia tamasha wana maandalizi mazuri, wasanii wazuri wa perform, kina Mario, kina Harmonize, wakina awe awe, oe awe, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa
Labda ni kitu gani ambacho labda kimekosekana leo?
Kwenye Yanga hii sijaona, maana viwanja wamejaza viwili, mashabiki wameshangilia, kuna moment walikaa kimya hadi kajiuliza uwanja watu wametoka nje. Kumbe mashabiki wa Yanga bana, mnajua kukaa kimya. Wakipigwa wanakaa kimya.
Una kipi?
Baleke kachenje bro, Baleke ana energy, Baleke anakaba. Unajua Yanga wana mazoezi magumu, ndio kinachopelekea kuperform hivi.
Baleke ni kama ana individual errors nyingi sana. Kama
Pacome Zouzoua bana, yule jamaa hajawahi kufika kiwango, ni majeraha tu. On percent mimi nampa asilimia 95. Yaani hizi tano pia ni watu wale wanaomkaba, ila Pacome amefanya kazi nzuri, simuona. Umemwona? Ongea kwa sauti, umemwona Pacome? Errors individual zipo. Aha.
Lakini za zingine
Watazirekebisha eh? Mutale ni kisinda aliyechangamka bro. Ana mbio nyingi. Unajua kuna mchezaji hatari na machachari. Mutale ni machachari lakini sio hatari. Na hawa wachezaji wanaharibiwa na msemaji. Kuna moment inabidi Mutale atoe pasi, unaona ana force kuingia, anapoteza. Kuna moment kwa sababu msemaji ashampamba sana, unamwona kabisa ana force kufanya maamuzi ambayo hayakustahili kwa sababu ya sifa. Atulia na kiwango kizuri, amsikilize mwalimu anachomwelekeza, anaweza akafika mbali.
Msemaji.
Hamna kitu. Striker yule wa tumepigwa, msemaji muongo. Muongo. Sasa ile pressure ni mashabiki wanaokushabikia wewe tu. Mpira wa jana palikuwa kuna mashabiki ambao tunashangilia Simba tu. Unanielewa? Utaenda kucheza mechi utakutana na mashabiki wanaokuzomea. Mechi ya jana ilikuwa haina pressure ya upande mmoja. Tarehe 8 utakutana kuna mashabiki wa Yanga huku wa Simba huku. Ukikosea huku wanazomea huku wanashangilia. Hiyo ndio mechi yenye pressure. Alichokionyesha jana ndio kiwango chake. Sidhani kama ana cha ziada.